Tumsifu Yesu Kristo. Leo ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa Oktoba, Injili takatifu inatoka katika kitabu cha mwinjili Luka sura ile ya 10 aya ya 25 hadi ya 37. Mwanasheria mmoja alisimama akamjaribu Yesu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi. Wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimuhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai. Akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemuonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana. Leo ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa Oktoba, siku ya Jumatatu, ujumbe wa neno la Mungu kama tulivyosikia kutoka katika kitabu cha mwinjili Luka unatufundisha juu ya upendo katika matendo yetu ya kila siku. Kama tulivyosikia majibizano baina ya Yesu na huyu mwanasheria aliyetaka kujidai haki zaidi juu ya swala zima la kuurithi ufalme wa milele, ambapo mapendo kwa Mungu na kwa jirani sharti yafuatane kimatendo, tunapata taswira pana zaidi juu ya aina ya upendo ambao Kristo alitaka kukusudia hapa. Kristo kwa maneno mengine anatufundisha hata sisi leo kuwa haitoshi kuwa na uelewa juu ya upendo pekee. Haitoshi kujua namna ya kupenda katika nadharia tu, bali kuweka huo upendo katika matendo yetu ndiko kwa msingi zaidi na ndiko kwa faa sana. Hili laweza kujionyesha katika habari Kristo aliyoitoa kuhusiana na namna ambavyo walimtendea yule mtu waliyemjeruhi wanyang'anyi na kumwacha karibu kufa, kama tulivyosikia katika Injili. Namna alivyotendewa na Msamaria kwaonyesha upendo huu tunaofunzwa leo, ambao kila mmoja wetu anapaswa kuuiga kwa wote wanaomzunguka. Tusiishie kusemeana maneno mazuri ya upendo pekee, hayo yatabaki kuwa ni maneno, bali tupige hatua zaidi kimatendo. La sivyo tutaleteana majanga na changamoto zisizo za lazima katika ufuasi wetu. Watu watutambue sisi kama wafuasi wa Kristo katika upendo kama tusomavyo katika Injili ya Yohane sura ile ya 13 aya 35. Kinyume na hapo tutakuwa waigizaji katika uhalisia wa maisha. Kuna wapenzi wawili, wao walitokea kupendana sana, lakini maneno yao yote yaliishia na kupenda toka moyoni. Kwa bahati mbaya watu hawa hawakudumu katika mapenzi yao ingawa walipendana. Hapa tunaweza kujiuliza, je, kwa nini hawakudumu katika mapendo hayo?
Hivi ni kweli upendo wa kweli waweza kuleta janga kama hili? Hatujui. Na katika pilika zangu za hapa na pale nikawasikia watu fulani wa nyumba moja wakiambiana na kupongezana, lo, sisi twapendana ajabu. Na walitaka jamii nzima na watu wote wafahamu jinsi walivyokuwa wakipendana kwa maneno yao. Ila cha kushangaza sasa, mwishoni mwa nyakati ndugu hao walitengana na kufarakana. Je, sababu ni ipi? Hatujui. Pia kijana mwingine alipojaribu na kuthubutu kutamka maneno haya na kupenda toka moyoni kwa mwenza wake ambaye siku za karibuni wangefunga ndoa, alisababisha kilio na msiba mkubwa kwa huyo aliyempenda, pamoja na majonzi yaliyoambatana na kashfa pamoja na maneno makali dhidi ya kijana huyo. Je, sababu ya hayo yote ni nini? Tujiulize kutoka katika habari hizo tatu. Je, upendo wa kweli ambao Mungu anataka tuwe nao siku ya leo huleta chuki, masimango, uhasama na uadui? Je, huharibu na kuvunja ndoa za watu? Je, huharibu mahusiano baina ya watu na kuwatenganisha pia? Hugombanisha watu wa nyumba moja? Kwa sababu upendo wa kweli kamwe hauwezi leta maafa kama hayo. Kwa mantiki hiyo, wale wapenzi, ile familia na hata wale wenza, ingawa walikuwa wanatamkiana na kutangaza kwa watu kuwa wanapendana toka katika mioyo yao, hayo matangazo yalikuwa ni maneno tu ambayo hutamkwa bila kufunza upendo wa kweli baina ya watu. Msamaria leo kwa maneno ya Yesu ametufundisha ya kuwa upendo wa kweli unaendana na matendo. Hivyo haitoshi kumwangalia yule aliyepigwa na wanyang'anyi na kisha kumhurumia tu pasipo kufanya chochote. Ni lazima kuhudumia kwa vitendo. Na kama maandiko yasemavyo, imani bila matendo imekufa, waraka wa Yakobo sura ile ya 2 aya 17. Vivyo hivyo upendo bila ya vitendo si upendo huo. Mfano huo wa Msamaria kama jirani ukatusaidie kupanua uwanda mpana zaidi wa kuuisha upendo wetu kivitendo kwa walio wahitaji kama wagonjwa, masikini, wajane, wafungwa, wazee, hata wajinga pia na kadhalika. Hivyo wapendwa, katika ujumbe wetu wa leo tunatakiwa sasa twende tukauishi huo upendo na si kuishia tu kutamka maneno ya upendo, na hapo tutakuwa tumeuelewa na kuupokea vyema mwaliko wa Bwana wetu Yesu Kristo wa kuishi upendo asemapo, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi niliyewaletea tafakari hii naitwa Frater Daniel Richard Ntakwizire, ni frateli wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.